Huku juhudi zikiwa zimefanywa kuzuia visa vya ukeketaji, mbinu mpya za utamaduni huu ulioharamishwa zimekuwa zikitumika kuwakeketa wasichana katika kaunti ya Kajiado. Nancy Kering ana maelezo zaidi.
Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo zinajulikana kwa kuendesha ukeketaji. Hata hivyo, juhudi za serikali kuondoa tamaduni hii iliyopitwa na wakati, baadhi ya wanaoendeleza ukeketaji hapa wamebadili mbinu za kutekeleza mila hii potofu. Eneo la Shompole, Kajiado Magharibi ni moja ya maeneo ambako bado tamaduni hii ya kale huendelea. Tukielezwa namna bado ukeketaji ukiwa ungali unafanywa sana, ila tu kwa njia tofauti na ile ya hapo awali.
Na sasa hii wanafanyia watoto wa miaka 6, 7. Sasa wanafanyisha watoto tohara, we hakuna mtu anajua mtoto amefanyiwa tohara akiwa kwa nyumba, alafu anakaa kwao pengine wiki 2, akishapona mnaitiwa kitu inaitwa birthday. Saa ingine unaweza itiwa sherehe ya birthday, na wakati mwingine hata hujui hiyo birthday ni ya lini, hujui wakati huyo mtoto amezaliwa. Kumbe wenyewe wanajua kile walifanya, wanatayarisha mtoto, alafu mnaitiwa birthday, mtoto anavalishwa nguo mpya, na huku hakuna mtu ambaye ana habari. Nyinyi mnasherekea, mnakata keki, lakini ni kumaanisha kwamba huyo mtoto ameshatoka katika hali ya utoto, ameshafanyiwa tohara.
Na sisi tumechange, hatutaki kuwatairi watoto, lakini wakienda shuleni, mtoto akirudi anakuja akiwa amebadilika, anakuambia mama, mimi siwezi kaa nikiwa msichana. Sasa unamdanganya, wacha hiyo taa mingine ndakutairi, unamsukuma tu, unamdanganya danganya. Lakini unapata wengine wanasema mimi hata naweza jua kama hutaki kunitairi kwa sababu umetairiwa. Hivyo sio wazazi ndio saa zingine wanasukumia watoto, ni watoto ndio wanasukumia wenzao.
Jambo ambalo limethibitishwa pia na chifu wa Ilbisil Caroline Njaro anayesema kuwa juhudi zaidi zinahitajika haswa wakati huu wa likizo.
Kama wakati mwingine mnaona wakisema wasichana wanakeketwa Tanzania, upande wa Magadi upo Shompole pia kuna mpaka wa Tanzania, Loitoktok kuna mpaka wa Tanzania, wasichana wanavuka kukeketwa huko na watasherekea, lakini kwa njia ingine ambayo sio ile ya kawaida. Tunaona mtu anasema nimefungua nyumba, mtu atasema niko na chama, mtu atasema niko na ushirika wa kanisa, watu wanakuja na kumbe anasherekea ile sherehe ya msichana. Na cha ajabu ni kwamba msichana anaweza tairiwa leo na baada ya wiki mkija katika ile sherehe, yeye ndiye atakuwa anawapatia chai, japokuwa kidonda bado ingali inamuuma, lakini itatumika hivyo ili mjue kwamba ule msichana hajakeketwa.
Mbinu hizi mpya ya kupasha wasichana tohara zimewapelekea washikadau kufanya uhamasisho zaidi kuhusu madhara ya ukeketaji.
Wengine wanaozwa mapema na wengi sana wamepatikana na mimba za mapema, na ndio tumekuja kuhamasisha hizi issues hapa katika hii jamii ya Shompole.
Ni juhudi ambazo zinazaa matunda, huku pia baadhi ya waliokuwa wakiendesha tamaduni hizi wakibadili mkondo. Rebecca Ndolei alikuwa mmoja wa zama hizo.
Kama zamani mila ya Kimasai, kutotahiriwa ni hatia na ilikuwa ni laana, na mtoto ambaye atazaliwa pale pia ni amelaaniwa. Na wewe ambaye wewe umezaa bado hujatahiriwa, haufai kwa mambo yoyote, yaani kwa masilahi yoyote ambaye ni ya kijamii, hautajumuika na watu.
Maafisa wa utawala pia wakionya wakazi wanaoendeleza upashaji tohara na ndoa za mapema kwa wasichana.
Sasa mimi kama chief ninatoa onyo kali sana kwa watu ambayo wanafanya hii mambo kichini chini, mambo ya early marriages, kupeana watoto usiku, na mambo ya FGM, kukeketa watoto usiku. Hiyo maneno tumeshaweka mkakati, tuko na Nyumba Kumi initiative. Kwa hivyo hiyo maneno inaelekea, I am very sure in another 3 to 4 years it will come to an end completely.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.